Yes, wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea na mazoezi yao Tunisia, mechi kali sana ambayo itakuwa ni garambe ya kukata na shoka, mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya kikosi cha timu ya CS Sfaxien ya Tunisia. Na kama ambavyo unaona hapo mazoezi yakiendelea kwa kasi kwelikweli, Simba wachezaji wakiwa na ari sana, wakijifua kwelikweli kuhakikisha basi wanaweza kuwakabili vizuri CS Sfaxien na kuweza kuondoka na ushindi, kwa maana kupata matokeo ya ushindi wa pointi 3 ili kujiweka sawasawa katika hatua ya robo fainali. Na stori kubwa ni kwamba tu Simba wanahitaji zaidi matokeo kwa sababu mpaka sasa kwenye kundi lao ukiangalia mambo ni magumu kwelikweli. CS Sfaxien wao ndo wanaoburuza mkia wakiwa wana buruza mkia kwelikweli. Wakati huo Simba wakiwa na pointi 6, CS Constantine na pointi 6, Bravo de Maquis pia na wao wana pointi 6. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia utaona idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa, bado hizi timu zote zinalingana, kwa maana CS Sfaxien ambao wao ndo wanaburuza mkia wana kitu, wakati Simba wao wakiwa na pointi 6, CS Constantine na pointi 6 pamoja na Bravo de Maquis nao pia wakiwa na pointi 6. Kwa hiyo issue ni moja kwamba kila timu inahitaji kupata matokeo ili kujiweka sawa. Kumbuka tu Simba wako ugenini wanacheza na Sfaxien ambayo kama unafahamu Sfaxien wao wanacheza bila mashabiki katika uwanja ule, na mechi inapigwa uzuri kwelikweli Januari 5 katika dimba hilo. Mechi itapigwa saa 1 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo kama we uko hapo, bila shaka unafuatilia uzuri, fahamu ya kwamba mnyama yuko kibaruani akiwa anasaka pointi 3 za muhimu ili kujisogeza katika nafasi inayofaa kwelikweli. Simba wao wanacheza Jumapili ambapo inakuwa ni Januari 5 na mechi yao ni saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki pale Tunisia. Taarifa zilizopo ni kwamba Sfaxien wao wanaendelea na mazoezi yao, lakini taarifa zinasema zaidi kwamba mashabiki wa Sfaxien wanaendelea kukata tiketi hata ingawa hawaruhusiwi kuingia uwanjani kutokana na zuio la CAF, lakini wao wanaendelea kukata tiketi kwa ajili ya kusapoti timu yao, kwa ajili ya kuipa timu yao nguvu katika masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo mambo mazuri yanaendelea, mambo mazuri kweli kweli yanaendelea, na kama ambavyo unaona Simba hapo, mazoezi haya ni makali, wakiwa wanafanya mazoezi ya kuweka miili yao sawa kuelekea Jumapili, kwa sababu kwanza leo ni Alhamisi, tunafahamu kesho Ijumaa kutakuwa na mazoezi mengine, kisha Jumamosi, alafu Jumapili ndio kutakuwepo na mechi yenyewe. Kwa hiyo mazoezi haya ni makali, ukijaribu kuona utamwona hapo Kibu Dennis Prosper, kocha anawaelekeza, anawapa maelekezo ya namna ya kushoot, kufunga nje ya 18. Haya ni mazoezi ya kujaribu kufunga nje ya 18, kupiga mashuti nje ya 18. Ukiangalia utaona wachezaji wa Simba, Leonel Ateba utamuona anajaribu kushoot kwa mbali. Kocha anasema shoot shoot, kwa maana anawaambia wajaribu kwa mbali, lakini pia ukiangalia wanacheza nje ya 18 kidogo, kutengeneza uwiano sahihi, kwa maana kufanya ile counter pressing, kwa maana kushambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mazoezi yanafanyika ili kulenga zaidi kupata magoli ya kutosha hasa katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo unaona hapo intensity ni kubwa kwa wachezaji, level ya intensity kwa maana mazoezi wanaofanya ni kwa level ya juu sana. Lengo moja tu kujiweka sawa ili kuhakikisha wanapata matokeo. Kumbuka Sfaxien wao wanataka kulipa kisasi, wakiamini ya kwamba wao Simba waliwafanyia vurugu, lakini wanaamini uwanjani pengine wao wakiamini pengine wanaenda kufanya chochote katika mchezo huo ambao unafuata siku ya Jumapili, na kila kitu akitaraji kuona kitakuwa sawa, lakini fahamu ya kwamba hawatakuwa na mashabiki. Kwa hiyo uwanjani pale, tena uwanja wanaocheza sio uwanja wao halisi, ni wamepewa uwanja mwingine tofauti kabisa. Kwa hiyo wanaenda kucheza kama natural, wanasema ni uwanja ambao ni uwanja ambao hauna mwenyewe. Kwa hiyo Simba wataenjoy, lakini pia wao watapata shida kwa sababu watacheza kwenye uwanja ambao sio wa kwao. Kwa hiyo hata wao wanapata hiyo changamoto. Mazoezi hayo yanaendelea kukata na shoka kweli kweli, na ni mazoezi hakika ya kumfanya mnyama kuweza kuibuka na ushindi. Kwangu mimi kiuchambuzi, Simba anampa nafasi kubwa sana kuondoka na ushindi kwa sababu ameanza vizuri kwenye mechi yake nyumbani, lakini pia Sfaxien ukiangalia wao sio wabaya sana, lakini bado wana ruhusu sana kufungwa. Beki yao inakata sana, kwa maana katika safu ya ulinzi wanaonekana wanapwaya, na pia katika safu ya kiungo. Kwa hiyo kama mnyama ataenda kwa determination ya hali ya juu sana, Kagoma na Debora Fernandez pamoja na mwamba wa kuitwa Yusuf, nani huyu, Fabrice Ngoma.
Wanaweza wakacheza pale, lakini ukiangalia safu yao ya ulinzi ya Simba sasa hivi Karaboue, lakini pia yuko mtaalamu Shefondo pamoja na Abdulrazak Hamza, wote wakiwa kwenye ubora mkubwa. Shomari Kapombe na Zimbwe, experience yao inawabeba zaidi pale juu. Kibu Denis yupo, Elie Mpanzu Kibisawala ni story kubwa. Good news ni kwamba Elie Mpanzu Kibisawala tayari leseni imekwisha toka mara baada ya kukamilisha jina lake kuweza kuidhinishwa katika miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa CAF na shirikisho la kandanda barani Afrika CAF. Kwa hiyo tayari leseni yake imetoka na sasa yuko huru kucheza mechi zilizobaki za CAF kwa maana CAF Confederation. Kwa hiyo ukiona Elie Mpanzu atacheza siku ya Jumapili ujue tayari CAF wameshamalizana naye. Na leo hii nimepokea taarifa, hata kama uliweza kuona pia hata kwenye app ya Simba waliposti kwamba Simba wamekwisha maliza usajili wa mchezaji kwa upande wa kukamilisha na kupeleka jina lake CAF kwenye usajili wa shirikisho katika shirikisho la kandanda la TFF pamoja na CAF. Kwa mchezaji yuko huru kucheza, ni yeye kocha mwenyewe kutamani kumtumia. Hata leo ingeniambia kocha Paul Davis vipi kuhusiana na Elie Mpanzu, angekwambia anatamani leo kesho amtumie, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni potential, mchezaji ambaye ameshamuonyesha kitu walau kwa uchache katika mechi ambazo amecheza kwenye ligi. Kwa hiyo lazima ampate mchezaji wa hivyo ambaye anaenda kuongeza nguvu. Na sasa Elie Mpanzu Kibisawala atacheza mechi ya Sfaxien ya Jumapili, atacheza dhidi ya Constantine, atacheza dhidi ya Bravo de Maquis kama ambavyo tuliripoti, mechi tatu za mwisho ndio atacheza. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue ya kwamba mambo ni mazuri na kikosi cha Simba hakuna injuries, ukijaribu kuangalia wote wako fiti, ukiachana na mchezaji kama Joshua Mutale ambaye yeye ndo alipata majeraha, lakini wengine wote wako sawa sawa. Mazoezi yanaendelea kwa kasi na hapo ndipo ambapo unaonaje mechi na unaonaje namna ambavyo mnyama ataingia? Kwangu nitakwambia Simba ana uhakika wa kupata matokeo. Kama itatokea atakosa pointi tatu, na iona pointi moja ambayo itamsogeza katika nchi ya ahadi, kwa sababu akipata pointi moja atakuwa na pointi 9, akipata pointi moja atakuwa na pointi 7. Anapaswa zaidi kupata hizo tatu zote ili kujihakikishia, kwa sababu mpaka sasa hivi Bravo de Maquis anaonekana akiwa nyumbani anakuwa bora sana. Ameshashinda dhidi ya Constantine, ameshinda dhidi ya Sfaxien na anashinda kwa goli 3-2, 3-2. Kwa hiyo sio timu mbaya, na hata Simba lazima wajihadhari sana dhidi ya Bravo de Maquis. Timu ambayo Simba alipigia hesabu ni Bravo de Maquis, lakini Bravo amekuja kushtuka na wamegeuka, wakiwa nyumbani wanakuwa hatari sana. Sasa timu gani ambayo Simba anapaswa kufa nayo mpaka sasa? Simba anapaswa kufa na Sfaxien ambao hawana mashabiki hata mmoja, hawana shabiki hata mmoja kwenye ile mechi. Mashabiki wamepigwa ban, CAF wamewapa zuio na wanacheza pia uwanja ambao sio wao. Kwa hiyo Simba wanaweza wakakaza pale, wakatumia mbinu zao zote chini ya kocha Fadlu Davids wakaweza kuondoka na ushindi. Kwa hiyo timu ya kufa na Simba sasa hivi ni hawa Sfaxien. Kwangu mimi naamini Simba anaweza akafanya chochote katika huo mchezo, ni kocha kuchanga karata zake vizuri na kuweza kufanya mabadiliko ambayo yanakuwa yana tija zaidi, mabadiliko yenye faida zaidi, tofauti na kile ambacho wanakifanya. Kipindi cha pili mara nyingi Simba huwa anadhibitiwa sana na anapoteza sana kujiamini, lakini this time nafikiri kwenye mechi ya ugenini anaweza kaja na approach nzuri ambayo itawapa Simba matokeo na kuweza kusogea katika mafanikio ambayo wanayataka. Robo finali kwa Simba sio kitu, na Simba anahitaji kufika hatua nusu finali au kufika na finali kabisa, kwa sababu robo finali washafika tano, kwa maana nne za ligi ya mabingwa, moja ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Simba anahitaji matokeo ili kusogea katika hatua inayofuata, na hivi ndivyo ambavyo mazoezi yanaendelea kwa kasi kweli kweli. Angalia namna ambavyo wanajaribu kupiga mashuti ya mbali. Kocha anawaambia piga mashuti, piga kwa mbali. Kocha anawaambia wakabie juu, washambulie, wanafanya high pressing. Na high pressing kwa maana kwamba wanafanya counter high pressing ambayo hiyo ni inaitwa counter pressing, ambayo mara nyingi wanakuwa katika eneo la washambuliaji, eneo la safu ya mwisho kabisa, kwa maana wakiwa wanacheza kwenye D pale mstari wa mwisho nje ya 18, ndivyo ambavyo wanafanya katika eneo la timu pinzani, muda wote wanawapumulia pale. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa counter pressing ambayo Simba wanaifanya hata kwenye mazoezi. Sasa wanatengeneza pumzi ya kutosha kwa ajili ya kwenda kuwapelekea moto kwelikweli Jumapili hii saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na mnyama ana kila sababu ya kushinda, na mimi pia naamini Simba ana uhakika wa kwenda kushinda hiyo mechi, kama sio tatu, pointi moja ataokota, lakini ili ajiweke sawa katika mazingira mazuri, achukue zote tatu, aende kwa sawa sawa. Kiniambia anapaswa kupanga vipi kikosi chake? Anatamani kumuona Musa Kamara, fullback ya kulia Shomari Kapombe, Zimbwe kushoto. Natamani kumuona Chef Ondo pamoja na Braza Hamza. Natamani kumuona Yusuf Kagoma pamoja na Deborah Fernandez au Fabrice Ngoma ambaye ni experience player akaanza. Kati ya Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma akaanza, halafu baadaye Deborah Fernandez Mavambo akaingia, au wakacheza na viungo wote watatu. Deborah Fernandez Mavambo akacheza juu yao kidogo, Kwa maana Kagoma pamoja na Ngoma akacheza chini, alafu juu kidogo akacheza Debora Fernandes Mavambo pamoja na Jean Charles Ahoua, alafu pembeni wakamweka mtaalamu wa kuitwa Kibu Dennis pamoja na mwamba wa kuitwa Elie Mpanzu Kibisawala, alafu anamaliza mtaalamu Leonel Christian Ateba. Lakini kama Ateba tunaona sasa hivi hapewi sana nafasi, unaweza ukaona kwamba atapewa labda Mukwala Steven Desse, na kwangu natamani aanze Ateba kwa sababu ni experience player, amefika finali ya CAF Confederation, amechukua ubingwa mechi dhidi ya Young Africans akiwa na Usma. Kwa hiyo yeye ana hiyo experience zaidi kuliko wachezaji wengine wote. So kwangu naona Simba wana wigo mpana, kina Awesu Awesu wako pale, kina Ladack Chasambi wako pale, kina Edwin Balua pia wako pale. Kwa hiyo ni mechi nzuri, tusubiri kuona kile ambacho kitatokea, na endelea kusubscribe hapo, gusa alama kengele. Hizo mechi zote zitakuwa live. Mechi ya Yanga itakuwa live, mechi ya Simba pia itakuwa live.